Mbona watu wanapata pesa muda kidogo, ati unapata ya kwamba miaka 2 ulikuwa na pesa, then ukiambia kuhara, praise the name, yani unafilisika, unarudi chini, na kutoka hapo unakwamishwa. Kwa sababu wakati ulipata breakthrough haukuweza kuidentify hizi pesa hazikuwa kwenu, kwa hivyo hamuna misingi ya pesa, ukashindwa na kuweka misingi ya kumaintain that money katika maisha yako. Alafu watu wengine wakipata upenyo wa pesa wanaingiwa na mapepo ingine ya wazimu. Sijui inatokaga wapi. Mapepo ingine ya na hebu nikwambia kwamba ni gumu sana mtu aliye na pesa na hajazoea pesa, haujatoka kwa misingi ya pesa, kustahimili usigiwe na pepo. Halo? Utapata inakubadilisha tu hiyo pesa. Inakugeuza tu hiyo pesa. Muulize jirani yako, wakati ulipata pesa ulibehave aje? Ulireact aje? Ulibehave aje hata kwa watu wakati ulipata hizo pesa? Inaweza kubadilisha character ya mtu. Na ukiona mtu ambaye anabadilishwa na hiyo, uelewe hii pesa sio permanent, itaondoka. We haujaona kwa Facebook mtu anapata tiako na 500,000, anakwenda anatoa zote zikiwa 1000, anasimwaga hapo, anajipiga picha akiwa amelala juu ya pesa. Sasa uelewe hii karata, hii pesa si permanent. Hello, ni mugeni pesa ine mundu ucio. Hello, ni mugeni kwa haitaka, muangalie after miaka 5. Uniambie kama atakuwa kijipiga na hizo. Problem hata si pesa. Problem ni mwenye huu pesa. Kwa sababu sasa kitu ya kwanza tunaona no huyo uheire mwana pesa. Chukua mtoto wa miaka 3 hapa 4 umpatie 10,000, hata mtume kwa supermarket. Kitu ya kwanza akitoa hizo pesa ataulizwa hizi pesa umetoa wapi? Riu ni kuri andu agima makorwo mahana ciana. Ni agima no niki? Na karata ya mbere kumenya mundu ni mwana ni hindi ĩrĩa wara mbeca wehũra nacio mbica. Katika ulimwengu wa roho inatuonyesha wewe bado haujakomaa na wewe ni mgeni katika ulimwengu wa pesa. Ni ngumu sana kuelewa na kuweza kustahimili hiyo mapepo inatembeleaga wale watu ambao hawajakomaa katika ulimwengu wa pesa. Alafu kitu ya pili wananyang'anywa ni mpangilio wa pesa. Sasa watafanya mambo mengi ambayo si ya faida.